Waziri, nilikuwa napata taarifa hapa na mtumishi wa Mlingano. Kwanza waliandika barua nyingi sana za kuhama hapa, sasa wamesitisha, wanataka kubaki hapa Mlingano. Lakini mbili, wanasema wana matumaini na kazi mnayoendelea kuboresha hapa. Ofisi sasa zimewazidi nguvu, hazitoshi na nyingine zimechakaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hapa lazima kwenye bajeti yako ya mwaka huu lazima itenge fedha kwa ajili ya Mlingano, kituo cha utafiti.
Tumepokea maelekezo.
Na kwa kuwa sasa tumedhamiria kupanua wigo wa vitalu, kitalu hiki kiwe kikubwa, ikiwezekana tuwazunguke, wana eneo kubwa sana, hawa wapate trekta si moja, angalau mawili matatu, yao wanafanya kazi ya kulima na kusafisha na kuanzisha vitalu, kwa sababu sasa tunahitaji kupata mbegu nyingi zaidi kutoka hapa ili tuweze kufanya kazi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, watumishi wameahidi wako tayari na eneo hili kama ambavyo limeratibiwa, kwa hiyo lipanuliwe sasa ili uzalishaji uwe mkubwa zaidi.
Nashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru, tumepokea maelekezo na sisi kama wizara tumeiconsider Mlingano kama ni sehemu ambayo itakuwa ni center of excellence pamoja na swala la Katani, lakini kuna majukumu mawili mengine ambayo tutawapa kwa ajili ya ukanda huu.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo na tutayafanyia kazi.
Sawa sawa sawa. Haya, twende hapo kwenye.